Na taarifa zetu. Huku dunia ikijiandaa kusherehekea siku ya homa ya ini, kaunti ya Baringo imenakili visa 700 vya ugonjwa huo, jambo ambalo wizara ya afya imeisihi kaunti hiyo kuimarisha uhamasishaji wa ugonjwa huo na mbinu ya kuizuia. Mwanahabari wetu wa masuala ya afya Helen Aura anaarifu.
Wakazi wa Marigat, kaunti ya Baringo, walijitokeza kwa wingi kuhakikisha wanajua hali yao ya afya, haswa kuhusu maradhi ya homa ya ini aina B. Miongoni mwao ni Ibrahim Sumukwo na Florence Kiprop ambao ni waathiriwa wa hepatitis B.
Hapa kidogo tunaenda mazishi hepatitis B. Mpaka machifu walikuwa hata wanatengeneza barasa, hiyo ndio kitu ilikuwa inatangazwa. Mimi nikasema sasa mimi nimeenda. Mimi nimeenda kabisa. Na watoto yangu. Nilianza hata daktari anajaribu kuniongelesha hata kuniambia, we unaitwa nani? Jina ilishapotea. Sijitambui. Sisi tulikuwa tunajua hii ugonjwa ni urogi.
Mimi ni mmoja wao nilipatikana naye, na vile nilijua ugonjwa wenyewe si ugonjwa nzuri, lakini nikaona nivumilie na nijipatie ujasiri ya kwamba nikitumia matibabu na nipate maagizo au nifuate maagizo ya daktari nitaweza kuishi.
Hii haswa ni kufuatia ongezeko la idadi ya visa vya ini katika kaunti hii.
Currently, we are talking about close to 700 people on treatment in Baringo County. Of these 700, 12 of them are mothers who are either expectant or breastfeeding.
In Kenya, we have about 1.9 million patients with hepatitis. One of the three counties that has a high prevalence of hepatitis B is actually Baringo at 11.9%. We have Turkana at about 16.8% and Migori at 10%.
Maeneo yaliyoathirika zaidi katika kaunti ya Baringo ni Marigat, Mogotio, Baringo Kaskazini na kaunti ndogo ya Tiaty. Helen Aura, NTV.
Na